Yes bwana, mambo vipi? Hii ni Bahigeze Media. Kama huja subscribe, karibu sana kusubscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Leo bwana, kama hujawahi kusikia sakata ambalo lipo linaendelea kati ya Simba na Yanga, ambapo kulingana na maelekezo yanayotolewa na TFF vile vile bodi ya ligi, mambo yanazidi kuwa sintofahamu, ambapo viongozi wa Simba na Yanga wote wanasema kwamba mechi inawezekana isirudiwe. Sasa watu wanajiuliza ni kwa nini mambo yanazidi kuwa hivi, na sakata kubwa ambalo sasa inakuja kuyazua mengi na watu wanashindwa kuelewa kwamba itakuwaje, ni aliyekuwa msemaji wa Young Africans, lakini vile vile msemaji wa Simba Sports Club ambaye amekuja na maoni yake kwenye kipindi cha Rada pale Clouds FM baada ya kufanya mahojiano na waandishi wa habari. Yeye akaja akasema kwamba bwana, dabi haitakuja kuchezwa tena. Akasema hivyo kwamba dabi haitakuja kuchezwa tena. Ni lazima Simba wakubali kwamba hawakuingiza timu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kama ilivyotakiwa. Siku hiyo waweze kuingiza timu, lakini wao wakashindwa kuleta timu uwanjani, na akatoa ahadi kwamba kama Young Africans wao wataingiza timu siku yoyote itakayopangwa na bodi ya ligi au TFF, wakapanga kwamba mechi ya Simba na Yanga ije ichezwe siku fulani, kwamba haitakuja kuwezekana. Na kesi anasema ni vizuri ipelekwe CAS, na watakapoipeleka CAS, amesema kwamba yupo radhi aweze kuchangisha michango mingi kwa mashabiki wa Yanga ili kabisa waweze kuhakikisha hii kesi wanaishinda. Sasa watu wanajiuliza itakuwaje? Je, nani ambaye ataingiza sauti yake ya mamlaka kwa ajili ya kutoa mwelekeo wa mchezo huu wa Simba na Yanga ambao haukuchezwa? Utakuja kuchezwa mwisho wa ligi au utakuja kuchezwa lini? Watu wana maswali mengi kichwani mpaka sasa hivi. Labda wengi wanasema kwamba yawezekana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia aweze kuingilia kati, atoe neno kwamba mchezo huu uweze kuchezwa siku fulani. Lakini bado mashabiki wa Yanga wao wanazungumza mengi, hawahitaji mchezo uchezwe kulingana wanavyoona kwamba Simba wao hawakuingiza timu uwanjani kulingana na ilivyokuwa inawataka wao kama wageni waweze kuleta timu, na hiyo ni baada ya migogoro mingi kutokea. Sasa watu pia wana maswali mengi kuhusiana na viongozi wa Young Africans, japo baadhi ya wengine akiwemo Arafat aliweza kuzungumza kwamba dabi haitachezwa, lakini bado hatujamsikia rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi hajaweza kuzungumza kwamba labda dabi itakuja kuchezwa siku lini au dabi haitachezeka. Sasa tusubiri tuone yapi ambayo yatakuja kuleta mwafaka wa matatizo haya. Je, Yanga watapeleka timu au Simba watakubali kwamba tuwape Young Africans hizi pointi tatu? Sasa tusubiri tuone kitajiri nini, kama mchezo utarudiwa au vipi. Kwa maoni yako tutumie hapo komenti yako kwa kila ambacho wewe unachokiona. Je, mchezo huu uweze kuchezwa tena au Simba wapo kwenye pointi hizo au iweje? Wewe unasemaje hapo? Hii ni Bahigeze Media. Usahau kusubscribe, kulike, kushare vile vile na kucomment ili kabisa kuwa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tunapoziweka hapa.